Okay. Kuna mteja mwingine hapa ameniuliza kwamba naweza kulima tangawizi kwa kumwagilia? Kwa sababu kikawaida tangawizi sisi tunapanda mwezi wa 10, yani majority, yani tulio wengi tunapanda mwezi wa 10, mwezi wa 11 tangawizi, wengine wanapanda mwezi wa 9. Haya yanayozungumza sometimes yanatofautiana kutokana na eneo. Yani Mbeya itakuwa tofauti, Morogoro kwa mfano ukiangalia Turiani kule mbele mbele kule wapi kule karibia mpakani na Mlima Kanga kule kunaitwa almost Kilindi, kuna vali hali ya hewa na unyevu unyevu wa chini. Kuna sehemu nyingine yani unyevu unyevu ni wa kutosha, kwa hiyo hata ukipanda mwezi wa 9 ni sawa, umeona. Lakini sasa tulio wengi tunapanda tangawizi mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 11 kwa ajili ya kukutana mvua za vuli zile ambazo zinaanza. Lakini kulima tangawizi kwa kumwagilia inawezekana, sawa, kwa sababu kumwagilia ni mbadala wa mvua, yaani hakuna utofauti wowote, yaani ni vile tu sasa tunamwagilia, lakini ingekuwa ni mvua tungesema ni kipindi cha mvua, sawa. Kwa hiyo inawezekana kulima kwa kumwagilia, lakini kama unalima kwa kumwagilia, hakikisha unaandaa miundombinu, sawa. Huwezi ukasema unalima kwa kumwagilia, lakini unalima mlimani, mlima umesimama hivi kabisa, unalima kwa kumwagilia, alafu pia hauna miundombinu, una zile drips ambazo kwa ajili ya kumwagilia kuna nani maji, huna mabomba, huna mashine, huna kijana ambaye atakuwa anamwagilia muda wote ambao wewe unataka. Lazima utengeneze mazingira ndio useme sasa hapa mimi nalima kilimo cha kumwagilia. Kwa sababu ukisema unalima kilimo cha kumwagilia manake ni wewe ndio unaleta mvua, yani Mungu analeta jua, wewe unaleta mvua kwa mbinu zako. Kwa kumwagilia it's okay, na hii itakusaidia kuonesha kwamba kwa wateja wako kwamba uko committed, lakini pia una consistency ya kufanya ya kusupply tangawizi. Yes, kwa sababu unaweza ukamwagilia ukawa unauza tangawizi mwaka mzima, kwa sababu unavuna sasa hivi, ile unayovuna tena kuna sehemu nyingine tena unapanda unaunganisha kwenye kipindi cha mvua. Kwa hiyo kila muda wote mtu ambao akihitaji tangawizi anakupata na anaipata tangawizi nzuri hivyo. Kwa hiyo inawezekana kumwagilia, ni wewe tu kuamua kama unalima tangawizi au hulimi, na unalima lini, na unataka uendelevu wa kulima tangawizi au ikoje. Kwa hiyo majibu simple ni hayo, ni wewe kujipanga tu kuhakikisha kutafuta eneo zuri ambalo linafaa. Kumbuka tangawizi haipendi kupandwa kwenye tope zito. Kuna sehemu nyingine sasa sio maji maji, ila ni bonde ambalo lina matope, tangawizi haiwezi kubali. Kwa hiyo zingatia hayo. Kwa hiyo ni a simple way, inawezekana kulima kwa kumwagilia fresh.